Ya, huu kwanza ni mwendelezo wa ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni mtu wa kuahidi na kutekeleza. Kwa hiyo hiyo ahadi ya mwaka 73 hatimaye alishaitekeleza kwa maana ya serikali yote kwa sasa imehamia Dodoma. Sio wengine tushazoea, tushakuwa wagogo, tuko hapa. Shughuli za serikali zinatoka kutoka kitovu cha Dodoma. Kwa maana hiyo, hii ni sherehe ya kwanza kufanyika hapa. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria pia kwa Watanzania wenyewe. Sisi tumemwenzi Mwalimu kivitendo, sio bla bla. Lakini la pili ni jambo la kihistoria kwa wakazi wa Dodoma ambao nao kwa miaka nafikiri yote hiyo wamekuwa wakishuhudia sherehe za kuapishwa viongozi kutokea Dar es Salaam. Kwa leo wao ndo watakuwa wanaonekana kwenye TV kwa wananchi wa mikoa mingine. Kwa hiyo hongera kwao watu wa Dodoma, lakini ni ishara ya serikali inayoahidi na kutekeleza.
Dkt. Basi hapo kesho tutarajie wageni gani wa kimataifa ambao wameshakubali kuja Tanzania kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria la Rais mteule Dkt. John Magufuli kuweza kuwatumikia tena Watanzania kwa miaka mingine mitano?
Nchi yetu ina uhusiano mzuri sana kidiplomasia na haujawahi katika wakati wowote kutikisika. Kwa hiyo tuna orodha ndefu sana mpaka kufikia leo asubuhi, orodha ni ndefu sana ya viongozi wa ngazi mbalimbali ambao wameshathibitisha kuja kushiriki kwenye shughuli ya kesho tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo baadaye pia tutatoa orodha zaidi, lakini mpaka sasa tunaye rais wa Uganda amethibitisha kushiriki. Tutakuwa na rais wa Komoro, tutakuwa na rais wa Zimbabwe, tutakuwa na makamu wa rais wa Botswana, tutakuwa na waziri mkuu wa Burundi, waziri mkuu wa Msumbiji, naibu waziri mkuu wa Ethiopia, tutakuwa na rais mstaafu wa Nigeria Mzee Obasanjo, tutakuwa na mawaziri wawili kutoka Malawi, waziri wa ujenzi, waziri wa uchukuzi na masuala ya habari mwingine. Lakini kutoka Kenya tutakuwa na mawaziri wawili, waziri wa ulinzi na waziri wa masuala ya ushirikiano wa Afrika Mashariki atahudhuria. Zambia atakuja waziri wa mambo ya nje. Tuna waziri mpaka kutoka Jamhuri ya Qatar ambaye ni waziri wa mambo ya nje atahudhuria kwa niaba ya mfalme wa kule. Lakini Zambia anakuja waziri wa mambo ya nje. Tuna mwakilishi mwandamizi ambaye ni mkuu wa utawala kutoka Umoja wa Afrika. Lakini vile vile tutakuwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tutakuwa na katibu mkuu wa SADC, lakini vile vile kuna kiongozi mashuhuri wa kidini TB Joshua naye pia atahudhuria. Hii ni orodha ya mpaka jana jioni. Kwa hiyo leo baadaye mchana nitafanya briefing na waandishi wote, tutatoa orodha ya mwisho kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa tuna viongozi wa ngazi hizo za juu kabisa na wawakilishi wa serikali zao wapatao 17 wameshathibitisha kushiriki kesho. Lakini hawa ni wale viongozi wa ngazi hiyo, lakini tuna mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao kutokea hapa Tanzania. Mabalozi wadogo wengine wako Zanzibar na wengine wako Nairobi ofisi zao. Jumla tuna mabalozi 83 mpaka kufikia jana ambao wamethibitisha kushiriki nasi kesho. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba nchi yetu, uhusiano wetu bado kidiplomasia uko vizuri. Tunashirikiana vizuri na wenzetu. Kwa eneo kama Dodoma, unafahamu ni mji bado mdogo unakuwa, mpaka sasa kuwa na orodha ya viongozi mashuhuri namna hii 17 ni baraka kwa wana Dodoma na ni baraka kwa Tanzania pia.
Mtazamaji.